Tu patajaa mpaka kule.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukajua kiunabii, unajua mimi ni mwana wa nabii. Sasa mwana wa nabii anakuwa ni nabii, wana wa manabii wanakuwa ni Haleluya.
Amen.
Kwa nini tuliweka siku 10 za semina? Leo asubuhi nadhani niliwapa utangulizi. Mungu alimwambia Musa, akamwambia Farao bado pigo moja, ili hali alipigwa mapigo ngapi? 10. Haleluya.
Amen.
Mapigo ngapi?
10.
Pigo la 10, Misri ilisalimu amri, wakaamua kuwapa kila kitu ili waondoke. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa ndani ya siku 10, kila siku moja ni mapigo, ni pigo moja.
Amen.
Mwambie mwenzako siku moja ni pigo moja.
Siku moja ni pigo moja.
Kwa hiyo ndani ya siku 10, ile siku ya mwisho ndio siku ambayo tunachomoka na watoto wetu na kondoo zetu na mali zetu. Wanaodaiwa madeni yanaisha hapa. Changamoto, yaani unaondoka Misri wanakuachia kila kitu. Shetani ataachia mwenyewe, kwa sababu iko hivi, Misri wakati wale wana Israeli wanataka kuondoka kwa mapigo yale, ilikuwa ukisema tunataka tukae, anasema nendeni, atuondoke. Anasema nende, unataka nini? Nataka hicho, wanakupa kile unachokitaka, wanakupa kwa sababu ya mapigo utakao kumeachilia katika ulimwengu wa roho. Watasalimu amri wenyewe. Haleluya.
Amen.
Watasalimu amri. Haleluya. Mstari wetu wa ufunguzi wa semina, Yoeli, msomaji wa Biblia, kitabu cha Yoeli sura ya 3 na mstari wa ngapi ule? Ehe, sijaanza utambulisho jamani. Tunaanza na ufunguzi wa semina, si ndio jamani?
Amen.
Hata mimi mwenyewe mmenimisi.
Amen.
Ay. Napomuona mwana wa nabii mmemwona nabii. Yoeli sura ya, tusimame basi tusome kitabu cha ufunguzi.
Amen.
Kitabu cha ufunguzi Yoeli sura ya 3. Joel number 3 verse
Joel number 9.
Number 9 and then number 10. Yes. Joel verse number 3, number 9 and number 10. Okay, soma sasa.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10.
Ndio.
Tangazeni haya kati ya mataifa.
Yes. Yes.
Takaseni vita.
Yes.
Waamsheni mashujaa.
Yes.
Watu wa vita na wakaribie.
Yes.
Na wapande juu.
Yes.
Yafueni majembe yenu yawe panga.
Yes.
Na miundu yenu iwe mikuki.
Yes.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Yes. Basi naomba ukae. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninalibariki jina lako kwa ukuu na utukufu wako ulio mwingi sana. Hakuna mwanadamu awezaye kuiona nuru yako usipokuwa umetoa kibali wewe. Wewe ni Mungu mkuu sana. Ni Mungu unayeachilia neema na kibali kwa watu wako. Ninakubariki leo ikiwa ni tarehe 3 kwa kunipa kibali mbele za watu wako leo, kwa kunipa kibali mbele za mtumishi wako Nabii Aston Adam Mbaya kukanyaga katika ardhi hii ya Tanzania na mji huu wa Mbinga. Ni neema ya ajabu ambayo Bwana umetupendelea sisi watoto wako, kwa sababu ni wewe Mungu unayewaita watu katika kila taifa, kila lugha na kila jamaa, katika kila kizazi, kwa ajili ya kusudi lako jema, kwa ajili ya watakatifu wako ulioandika majina yao kwenye kitabu chako cha uzima ili wasipotee. Nina kila sababu ya kukuinua sana, kwa sababu umetupa upendeleo mkubwa sana. Ninakuomba na kukusihi, semina hii ambayo tunaianza siku ya leo, kila mmoja mmoja, e Bwana, sawa sawa na makusudi na mapenzi yaliyoko ndani ya moyo wako, likatimie katika jina la Yesu. Ile shauku iliyoko ndani ya watoto wako, maana nimesema yeyote mwenye kiu naje kwangu anywe. Kila mwenye kiu Baba kampe maji, asione kiu tena, akanywe maji ya uzima kutoka kwenye vinywa vya watumishi wako watakaosimama kwenye madhabahu hii katika semina hii ya uamsho na matengenezo ya kiroho, akarudi akiwa na ushindi mkubwa rohoni, mwenye nguvu na umiliki katika viwango vikubwa vya kiroho, katika jina la Yesu.
Kristo nimeomba na kuamini, amen. Aliye dhaifu aseme mimi.
Yeah.
Aliye dhaifu aseme mimi Narudia tena, aliye dhaifu aseme mimi
ni hodari. ni hodari.
Yes. Sasa semina yetu naitambulisha, inaitwa semina ya uamsho na matengenezo ya nini? Ya kiroho. Kumbuka, huwezi ukaamsha wengine ikiwa umelala. Ili uamshe wengine anatakiwa uwe umeamka. Na kuamka kwa kiroho ni kutengeneza maisha yako ya nini? Ya kiroho. Ndio maana tukasema amka wewe usinziae katika wafu, na Kristo atafanya nini? Atakuangaza. Maana yake unapoamka kiroho unatengeneza wafu kiroho. Ni watu ambao wanaishi dhambini. Mtu anayeishi katika dhambi anaitwa amekufa. Katika Efeso sura ya 2, mtu anayeishi dhambini anaitwa mfu. Sasa unapotengeneza maisha yako ya kiroho, maana yake tunaita mtu aliyeamka, aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo semina yetu itahusu hapo, lakini baba anayo mambo mengi sana ya kuzungumza. Wakati alipokuwa ananiuliza kwamba ni tufanye nini, akawa anataja vitu vingi sana. Haleluya. Nikamwambia Roho Mtakatifu atakapokuongoza wewe achilia mambo hapa. Sababu tunahitaji kupata.
Amen.
Lakini nikawa nimemwomba pia tuwe na session mbili za asubuhi pamoja na jioni. Japokuwa asubuhi na jioni anaweza akawa amechoka baadhi ya siku, lakini baadhi ya siku asubuhi atakuwa anasimama asubuhi, anasimama na jioni. Uko tayari kupokea?
Amen.
Uko tayari kupokea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baadhi ya session za asubuhi tuko na watumishi wa Mungu hapo, wachungaji. Asubuhi pia wataendelea kufundisha. Kwa hiyo hakuna kupumzika. Ni bandika bandua. Siku 10 zote hujaja kupumzika, umekuja kushiba rohoni. Kwa jiandae, kama una daftari ununue daftari, una hela useme mapema. Huenda daftari lako itatoka limejaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tunatambulisha semina hii, watumishi wengine bado wako njiani. Ndio maana hata utambulisho bado hujakamilika, bado watumishi wako njiani. Pastor Langston ulitokea na changamoto kidogo, lakini tunamshukuru Mungu amefika Dar es Salaam leo. Amefika Dar es Salaam leo, na kesho kwa neema ya Mungu na msaada wa Bwana atafika hapa majira ya saa 5.
Amen.
Kwa hiyo tunategemea kuanzia kesho saa 8 kama kawaida, mkalimani wetu atakuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana naona hapa ya time ya kutosha haipo kwa sababu lugha kidogo ni changamoto. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia kesho sio kwamba atasimama, atasimama. Atasimama kwa sababu saizi ya Kiswahili anaweza, Kiingereza anaweza, kwa hiyo atasimama hivyo hivyo. Atakayesikia atasikia na ambaye hatasikia, kwa sababu kuna Margaret simama. Huyu mama aliona maono akanipigia simu. Akanipigia simu akasema nimeona nabii amekuja amehubiri, sasa walioelewa ni wachache kwa sababu mkalimani hakuwepo. Huyu mama akasema niliona Langston kuna changamoto hajafika. Ni kweli ziko changamoto nyingi ambazo hatuwezi tukasema zote zilizokwamisha njiani, lakini kweli mtumishi wa Bwana aliona changamoto zilizojitokeza, na mpaka leo nabii amefika hapa na atahubiri. Si watakaoelewa ni wangapi sijui, lakini natamani uelewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Natamani uelewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo dada aliona akanipigia simu, tukaendelea kuliombea na kweli limetokea kwamba imetokea changamoto na nabii amefika mapema kabisa, na changamoto ya mkalimani kama tulivyoonyeshwa rohoni ndivyo ilivyotokea. Watu wao mnadharau ndoto. Mungu anasema na nyinyi kwenye ndoto mnasema ni ndoto tu. Ndio maana mnapoteza vitu vingi. Unapoona Amini kwamba Bwana anazungumza na watu kupitia nini? Kupitia ndoto. Haleluya.
Amen.
Sasa kabla ya kumsimamisha mtumishi wa Bwana, acha tuseme utangulizi ili twende pamoja, watakaposimama tuwe pamoja. Andika udanganyifu katika kizazi hiki. Udanganyifu katika kizazi hiki, wateule kuweni macho na utakatifu bandia. Udanganyifu katika kizazi hiki, wateule kuweni macho na utakatifu bandia.
Bandia.
Kwenye mabano tunaandika utakatifu bandia. Hebu sema utakatifu bandia.
Utakatifu bandia.
Takatifu bandia.
Ndo tunaanza kuamsha mashujaa, kwa sababu tusipoambia ukweli mashujaa wanalala.
Amen.
Wako watu wana vipawa na karama, wako watu wana huduma kubwa, lakini kwa sababu ya udanganyifu wa shetani mashujaa wamelala. Wako watu wana uwezo wa kupeleka injili ya mabadiliko kila mkoa, kila wilaya. Wako watu wana uwezo kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya mafundisho potofu, mafundisho ya uongo, mashujaa wamelala. Sasa ni saa ya kuamsha mashujaa leo. Mashujaa watakwenda kuamka kwa kiwango kikubwa ambacho hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So utukufu wa Mungu umeondoka kwenye makanisa leo kwa sababu ya mafundisho ya uongo, kwa sababu ya utakatifu bandia wa Wakristo leo au wa mahubiri yanayofanyika leo. Ndio maana utukufu wa Mungu leo kwenye makanisa mengi haupo. Makanisa mengi yamebaki ya kidini. Hebu sema ya kidini.
Ya kidini.
Sema ya kidini.
Ya kidini.
Haya leo unaona yanaitwa makanisa mengi ya Kipentekoste. Makanisa mengi ya Kipentekoste zimebaki ni taratibu za kidini, lakini Pentekoste mwenyewe ambao ndio udhihirisho wa Roho Mtakatifu wakati wa Pentekoste walishamwacha nyuma. Hivi unanielewa? Lakini yaani ile tafsiri ya Upentekoste ilishabaki nyuma, ila tumebaki tunaenenda na kawaida au desturi za dini, taratibu na mazoea ya dini. Sasa ndicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo leo wateule tunakwenda kujifunza ili tuwe makini na utakatifu bandia. Tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Matthew 24:24. Mathayo 24 mstari wa 24. Matthew 24:24. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Tusomee.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wateule.
Ni nyakati za kuwa makini. Biblia inasema watatokea makristo wa nini?
Wa uongo.
Makristo wa nini?
Wa uongo.
Na hawa ni wengi sana.
Amen.
Wengine wanahubiri hata injili inaitwa injili ya utakatifu, lakini makristo wa nini?
Wa uongo.
Wateule kuweni
Macho.
Mwambie mwenzako kuwa macho.
Kuwa macho.
Wanaweza kuhubiri kwamba wanawake watakiwa kufunika vichwa, wanaweza kuhubiri wanawake wasijilembe, wanaweza kuhubiri utakatifu, wanawake wavae vizuri, wanaume wavae vizuri, lakini kiuhalisia wamejipenyeza tu, ni makristo wa nini? Wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 13 na 14. Second Corinthians chapter number 11, 13 to 14.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Second Corinthians 11, 13 to 14.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila,
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, Hebu semeni watendao kazi kwa hila.
watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo,
Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Mwisho wa kunukuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hawa wanatenda kazi kwa hila, wanafanya kazi kwa hila. Hila ni mpango wa siri au mbinu ya ulaghai. Sema mbinu ya ulaghai
Mbinu ya ulaghai
inayobuniwa kwa makusudi ya kudanganya mtu.
Yaani unabuni kitu lakini ndani yako unaona sio kweli, lakini kusudi lako ni kumdanganya mtu. Au Kiswahili fasaha tunaweza kusema ni kupindisha ukweli ili kupata faida. Hebu sema kupindisha ukweli ili kupata faida.
Amen. Kupindisha ukweli ili kupata faida.
Sema tena, kupindisha ukweli ili kupata faida.
Kupindisha ukweli ili kupata faida.
Hiyo ndo hila. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanasema ni mitume wa uongo, wanajigeuza ni kana kwamba ni mitume wa Kristo, lakini wamepindisha ile kweli ya Mungu, haihubiriwi kwa uhalisia wake, kwa ukweli wake. Lengo lao wanataka faida, lengo lao wanataka vitu, kwa sababu wanajua akihubiri kweli ya Kristo kuna baadhi ya watu wa dunia watawakosa.
Amen. Amen.
Kuna baadhi ya watu wa dunia watawakosa kwa sababu wanatamani vitu wavisikie.
Amen.
Sasa wakivikosa watakimbia. Sasa ili wawapate hao watu wanahubiri kwa hila. Hebu sema kwa hila.
Kwa hila.
Lengo lao ni kupata faida.
Faida.
Anasema si ajabu hata shetani mwenyewe. Hebu sema shetani mwenyewe hujigeuza awe kama malaika wa nuru.
Shetani mwenyewe hujigeuza malaika wa nuru.
Sasa atashindwa mitume waongo, atashindwa Makristo waongo, atashindwa kama shetani mwenyewe anajigeuza awe mfano wa malaika wa nini? Wa nuru. Lakini lengo lake ni hila, kuwadanganya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie jambo, sikia. Utakatifu sio kuvaa vizuri tu au kujisitiri tu. Mwambie mwenzako utakatifu sio kujisitiri tu.
Utakatifu sio kujisitiri tu.
Mtikise tena, mwambie leo utakatifu sio kujisitiri tu.
Utakatifu sio kujisitiri tu.
Sasa wale Makristo wa uongo watakuwa wanahubiri injili ya utakatifu wakiwaambia watu wajisitiri, lakini wamesahau uhalisia wa utakatifu wa ndani ambao ndio unapelekea utakatifu wa nje.
Amen.
Mathayo sura ya 23 na mstari wa 25. Matthew chapter number 33, 23 to verse 29. 23 verse 25. Matthew 23 25. Soma Mathayo.
Tasoma Mathayo 23 mstari wa 25.
Ndio. Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
na kutokuwa na kiasi.
Mwambie mwenzako acha tabia ya kifarisayo.
Acha tabia ya kifarisayo.
Sasa Mafarisayo walikuwa wanasafisha nje ili waonekane na watu kwamba wako poa, lakini ndani yao wamejaa uvundo, wamejaa uchafu na maasi yote. Sasa wahubiri wa utakatifu bandia wa Makristo uongo, kwa sababu wanajua habari ya mjini ni utakatifu. Shetani anatembea na wingu, anajua kwamba nyakati hizi injili ya utakatifu ndio inayohubiriwa. Sasa ili wengine wajipenyeze huko, wanaanza kuihubiri, lakini ili hali ndani yao kile wanachokihubiri hawakiishi, ili hali ndani yao ule ukweli haupo. Watahubiri kama mnavyohubiri, watawaambia wanawake, watawaambia wanaume, lakini ndani yao hakuna hiyo kweli ikihubiriwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wako wengi watahubiri kwamba sisi tunahubiri njia ya utakatifu, watahubiri upendo lakini hawana upendo. Watahubiri ya kwamba watu waende mbinguni lakini ndani yao hawana kusudi la kwenda mbinguni. Watahubiri watu wavae vizuri lakini ndani yao hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unanielewa ninachokwambia? Kwa hiyo huo unaitwa utakatifu bandia. Kwa kutasisitiza watu kwamba hakikisheni mnavaa vizuri na ukasahau badiliko la kiroho, matengenezo ya kiroho, unapoteza muda.
Amen.
Kuna dini fulani wanajistiri vizuri mno.
Ndio.
Mwambie mwenzako kuna dini fulani wanajistiri vizuri mno.
Kuna dini fulani wanajisitiri vizuri mno.
Kwa hiyo utakatifu sio kujisitiri tu, ni zaidi ya hapo.
Utakatifu sio kujisitiri tu, ni zaidi ya hapo.
Mwambie mwenzako nenda deeper.
Nenda deeper, zama zaidi.
Mwambie zama zaidi. Amen.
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 Nikisema mwenzako mbona umepoa sana?
Mbona umepoa sana?
Haleluya.
Amen.
Kuwa makini sana na watakatifu wanaosema au wanaohubiri utakatifu lakini hawafuati neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kuwa makini na watakatifu au Wakristo au wahubiri wanaohubiri neno la Mungu lakini hawalifuati neno la Mungu kama lilivyo. Wanachuja, wanachagua ya kuyashika na ya kuyaacha. Hao kuwa makini nao. Mwambie mwenzako kuwa makini nao.
Kuwa makini nao.
Kwa wahubiri wanaochuja, wanaotafuta vinavyowapendelea, wanatafuta andiko linalowapendelea, wanatafuta andiko linalowabeba, lile andiko ambalo linawaumiza wanaliacha. Wanasema hili ni la Paulo kwa Wakorintho, hili ni la Paulo kwa Wafilipi, hili sio la kwetu, lakini la kwetu la Tanzania ni hili, nyakati zetu ni hili. Kuwa makini na watu, ni masinagogi ya shetani.
Amen.
Biblia inasema napajua hapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Unanielewa?
Amen.
Hapo walipouawa shahidi wangu Antipa, walipouawa mashahidi wangu, wanapotukana mashahidi wa Mungu, wanapotukana watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli, Biblia inasema napajua hapo.
Amen.
Kwa ni sharti upatoke hapo ili usimame katika kusudi na kweli ya Mungu vile inavyosema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa makini na hawa wahubiri. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11. First Corinthians number 3:11. First Corinthians number 3:11. Wakorintho wa kwanza 3:11.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
First Corinthians 3:11.
3:11. Yeah.
Maana msingi mwingine
Maana hebu sikiliza, msingi mwingine
hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani ni Kristo.
hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, Yaani ni Kristo.
Amen. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha, au mawe ya thamani, au miti, au majani, au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha.
dhahabu au fedha, au mawe ya thamani, au miti, au majani, au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile Anasema hivi, Paulo aliyepata neema kama mkuu wa wajenzi aliweka msingi, na mtu mwingine angalia anavyojenga. Sisi tunajenga juu ya msingi ambao umekwisha kuwekwa. Haleluya.
Amen.
Msingi umekwisha kuwekwa tayari. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kujenga kwenye msingi uliowekwa.
Amen.
Biblia inasema tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaposema Yesu mwenyewe, manake Yesu ni neno.
Amen.
Neno limekwisha wekwa.
Amen.
Tunalichukua ile neno ndo tunahubiri. Hatuna haja ya kuhubiri vingine.
Amen.
Hatuna haja ya kujihubiri wenyewe.
Amen.
Hatuna haja ya kuhubiri wake zetu.
Amen.
Hatuna haja ya kuhubiri waume zetu.
Ni kweli.
Hatuna haja ya kuhubiri makanisa yetu.
Amen.
Tuna haja ya kuhubiri msingi uliowekwa.
Amen.
Ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msingi umekwisha kuwekwa.
Amen.
Sasa kuwa makini na watu wanasema hili neno sio la petu, hili neno waliandikiwa. Kuwa makini hao watu wanachuja mbu na kumeza ngamia.
Amen.
Wanaitwa wameokoka, ni wa Pentekoste na tunawapenda sana, wanahubiri injili pamoja nasi. Lakini kuwa makini na watu hao wanaochagua neno la kushika na neno la kuacha. Kuwa makini nao, huo ni utakatifu bandia.
Ndio.
Mwambie sharti waamshwe hao.
Sharti waamshwe hao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 3, kuwa makini na kanisa linalohubiri utakatifu lakini halimwogopi Mungu. Kuwa makini na kanisa linalohubiri utakatifu lakini halimwogopi nani?
Mungu.
Unanielewa lakini?
Amen.
Unanielewa ndugu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa makini na kanisa linalohubiri utakatifu lakini halimwogopi Mungu. Lakini pia kuwa makini na mtu anayehubiri utakatifu lakini hamuogopi Mungu.
Amen.
Kuwa makini na Mkristo anayesema ni Mkristo lakini hamuogopi Mungu.
Amen.
Tufungulie kitabu cha Proverbs 8:13. Proverbs 8:13.
Mithali
Ndio, Proverbs 8:13.
Sura ya 8 Mstari wa 13.
Ndio. Ndio. Aha. Tusomee mtumishi wa Bwana.
Amen. Mithali sura ya 8 Mstari wa 13.
mstari wa 13. Yes.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana Jamani, kumcha Bwana ni nini?
Ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanya nini?
Ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuimba?
No.
Kumcha Bwana ni kucheza?
Hapana.
Kumcha Bwana ni kuomba? Kumcha Bwana ni kwenda kanisani?
Hapana.
Kutoa zaka?
Hapana.
Ni kufanya nini?
Ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno.
Yes.
Na njia mbovu.
Yes.
Na kinywa cha ukaidi.
Yes.
Na kichukia.
Kichukia.
Amen.
Huko ndo kumcha Bwana.
Amen.
Ukiona mtu anamcha Bwana achukii uovu ni mwongo.
Amen.
Ukiona watu wanaitwa wanamcha Bwana lakini bado hawachukii uovu ni uongo.
Amen.
Wanadanganya. Watu wanaomcha Bwana cha kwanza ni lazima wachukie uovu.
Amen.
Kwenye hema lao, kwenye kanisa lazima uovu uchukiwe.
Amen.
Lazima dhambi zichukiwe.
Amen.
Hawatachekea dhambi.
Amen.
Ukiona mahali dhambi wanazichekea, ni sinagogi la shetani.
Amen.
Ni mahali anaabudiwa shetani.
Amen.
Zamani makanisa yalisimama katika utakatifu. Ilikuwa ni ngumu kumwona mtu ametenda dhambi anaendelea kukaa ndani ya kanisa.
Ni kweli.
Lakini leo watu wametenda dhambi anaendelea kukaa ndani ya kanisa na wanadunda. Kwa sababu nani amtenge mwenzake? Mzee wa kanisa mwenyewe mzinzi. Hapo amemkamata shemasi mzinzi. Atakaa kikao nani kumjadili mwenzake? Mtazame mwenzako, mwambie acha kununa, subiri upate dozi.
Acha kununa, subiri upate dozi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri mchungaji mwenyewe njia zake anazijua mwenyewe? Mshirika ndio hivyo. Unafikiri nani atamjadili mwenzake kwamba tumtenge huyu mtu? Si umeelewa?
Amen.
Ndio maana utaona dhambi zimepata kutawala ndani ya kanisa kwa sababu makando kando yaliyoko ndani ya kanisa. Ndio maana dhambi zimetawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna zamani ukitenda dhambi wanakutenga, kakae nyuma ya kanisa ili roho yako iokolewe. Tunauadhibu mwili wa aibu. Unapoanza kuona aibu ndio mwili unaadhibiwa ili roho yako ifanye nini? Iokolewe. Paulo anasema nawashangaa, yani huyu mtu ametenda dhambi, analala na mme na mke wa nani? Wa baba yake. Ilifika wakati watakatifu wa Bwana kule Korinto walikuwa wanatembea, yani baba anatembea na huyu mtoto na binti na mtoto naye anatembea naye. Alafu watu wanachekelea ndani ya kanisa, hii jamani ni mimi najua tu wanadamu, tu wadhaifu jamani. Hakuna kitu kama hicho.
Amen.
Hakuna kitu kama hicho.
Amen.
Amen.
Yote yanawezekana kwake aminie.
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Amen.
Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Amen.
Ukiamua inawezekana.
Amen.
Utalikusudia neno, hilo neno litathibitika kwako.
Amen.
Na mwanga utaziangazia njia zako.
Amen.
Once you declare inakuwa ni kwa sababu umeamua.
Amen.
Hakuna mtu anayesimama katikati ya barabara afa anasema jamani gari linakuja siwezi kuvuka, njoni mnitoe. Gari hilo jamani semi linakuja, njoni mnitoe. Kuna huyo mtu? Yu hata kilema ataanza kujivutavuta. Ukiona mtu asema ni dhambi zimenishinda, yani sijui natokaje, hajaamua.
Amen.
Mwambie mwenzako hujaamua.
Hujaamua.
Kupitia semina hii uwe mtakatifu kweli kweli.
Kupitia semina hii uwe mtakatifu kweli kweli.
Na nguvu za Mungu zitembee na wewe.
Na nguvu za Mungu zitembee na wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema dhambi inakuotea mlangoni, walakini yakupasa fanya nini? Uikimbie.
Uishinde.
Yakupasa uikumbatie.
Uishinde.
Uikaribishe.
Uishinde.
Ufanye nini?
Uishinde.
Yes. Tumepewa uwezo wa kushinda nini? Dhambi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe dhambi unayening'ang'ania.
Wewe dhambi unayening'ang'ania.
Na kushinda kwa damu ya Yesu.
Ninakushinda kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Na kushinda kwa damu ya Yesu.
Ninakushinda kwa damu ya Yesu.
Hiyo dhambi ndio inakimbia hivyo.
Amen.
Usifanye kama Kaini, unashupaza shingo, unajifanya na kiburi. Mungu anamwambia dhambi hiyo hapo inakotea, mnasema mimi ni wa dini fulani, mimi nimeokoka mwaka gani, mimi nina muda mrefu kwenye kanisa. Usifanye ushupavu kama Kaini. Hakuna cha miaka mingi kwenye wokovu.
Amen.
Unaweza ukaokoka leo na ukaanza kutembea katika viwango vikubwa vya kiroho.
Amen.
Unaweza ukawa na miaka miwili ya wokovu lakini ukatembea na Bwana miaka yote miwili. Wako watu wana miaka 20 kwenye wokovu hawana hata siku moja na Yesu.
Amen.
Ila wana miaka 20 na mchungaji wao.
Amen.
Wana miaka 20 na wazee wao wa kanisa.
Ni kweli.
Wana miaka 20 na madhehebu yao. Wana miaka 20 na Yesu Kristo. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo acha kuhesabu idadi ya miaka uliyokaa kanisani, anza kuhesabu kuanzia leo. Wewe dhambi ya kupasa ni kushinde.
Amen.
Na Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu jamani.
Amen.
Watu wanasikia wasikii? Ayubu 28:28.
Wanasikia.
Job 18, Job 29, 28, 28. Job 28, 28. Tusomee. Job 28, 28.
Ayubu 28 mstari wake wa 28.
Yes. Inasemaje?
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndio hekima.
Tazama, Kumcha Bwana ni nini?
Ni hekima.
Kumcha Bwana ni nini?
Ni hekima. Na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Amen.
Kujitenga na uovu ndio nini?
Ndio ufahamu.
Walio na elimu na waliojitenga na uovu. Walio na elimu waliposikia toka kati yao ukatengwe nao, hawakuanza kuuliza mume wake anasemaje.
Yes. Naam.
Hawakuuliza mke wake anasemaje.
Ni kweli.
Hawakuuliza baba mdogo anasemaje.
Naam.
Kaka anasemaje.
Ndio.
Walitoka mchana kweupe. Kama Mungu anavyomwambia Ezekieli, ambia toka mchana kweupe, wakiwa wanakutazama, huenda wataelewa hawa. Maana ni nyumba ya kuasi.
Amen.
Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii.
Hallelujah. Amen.
Hebu toka ukiwa na kutazama.
Amen.
Huko naondoka umefungasha.
Amen.
Umebeba utakatifu wako.
Amen.
Sema nakwenda kwa Yesu. Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Nyumba ya kuasi. Haleluya.
Amen.
Ndicho anachokisema. Kumcha Bwana ndio hekima. Ufahamu ni kukimbia uovu.
Amen.
Ndio Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amen.
The fear of God is the beginning of what? Of knowledge.
Knowledge. Amen.
Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini?
Maarifa.
Haijalishi umefika form 4 hujafika, ni la 7, ni la 4, ni la ngapi. Unapomcha Bwana unapokea maarifa ambayo mwenye degree hana.
Amen.
Mwenye PhD hana.
Amen.
Mwenye masters hana.
Ni kweli.
Maana utakuta mwenye masters imeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako. Lakini pamoja na masters unakuta anavuta. Si umeelewa?
Amen.
Yaani pamoja na degree yake na masters yake anajua kabisa ukimwi upo, lakini anaenda kuchukua kahaba na analala naye. Na anajua kabisa na amesoma infection, anajua how that disease spreaded, anafahamu, lakini anaenda anachukua malaya guest anaenda naye. Na degree anayo. Lakini wala 7 wala 4 wala 3 au form 2 form ngapi, aliye na maarifa ya kiungu anafahamu ya kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa.
Yes. Amen.
Siwezi nikajitia unajisi.
Naam.
Siwezi nikajitia unajisi na mwanamke.
Hallelujah.
Siwezi nikajitia unajisi na mwanaume.
Naam.
Anaamua kulishika lile jema kwa sababu ya maarifa ya kiungu iliyoko ndani yake.
Amen. Amen.
Pokea maarifa ya kiungu leo.
Amen.
Pokea ufahamu wa kiungu leo.
Amen.
Pokea maarifa leo ya kiungu.
Amen.
Unapokea kweli au?
Ninapokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua maarifa yapo ila watu wamekataa. Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa.
Amen.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Wanaoangamizwa ni watu wa Mungu, walokole, wa Pentekoste, wanaoamini ndio wanaangamizwa, si watu wa mataifa, walokole. Kwa nini? Maarifa yapo. Hebu angalia, tumeandaa jambo zuri, semina nzuri kama hii. Unakuta mlokole yuko jirani, hawezi kuja. Kwa nini? Anasema sio kanisa langu. Hebu jiulize, fikiri, mtu anatoka mtaa Malindi anakuja hapa, alafu jirani yuko hapa anasema hili sio ni kanisa gani hilo? Mimi sio la kwangu, mimi siwezi kwenda. Angalia ulokole wa leo. Hebu mwangalie mwenzako, mshangae mwenzako, mwambie wewe ushangai. Ndio ulokole, anasema hilo sio kanisa langu. Yaani kati ya kitu ambacho shetani ameweza walokole leo ni jambo zuri na kuandaliwa na mwenzako. Unasema sio wa kwetu huyo, unaacha eti unajifichia chumbani, unasubiri kanisa lako tu, ulishwe na mchungaji wako, tutakonda wewe. Utakonda wewe. Mungu ana watu. Mungu ana watu, amegawa vipawa mbalimbali. Ndio maana ametunuka, ana manabii, ana mitume, ana injilisti, ana wachungaji. Wewe umekwama tu, umekubaliana na mchungaji wako ambao huenda hata kusoma Biblia asomi, kufunga afungu, umekoma naye, tutakonda wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tikise mwenzako, mwambie unasikia kweli?
Nasikia.
Unasikia kweli?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kuja anasema hii sio kanisa langu, kwa hiyo siwezi kwenda, mimi nasubiri kanisa letu tu. Hiyo ndio changamoto ambayo shetani amekamata wanaoitwa walokole. Amewakamata wengi, lakini walokole wanaofahamu, wenye uelewa, watasema acha nikapate na mimi madini, hata kama sitaki kuungana nao, acha nikapate madini ili nisonge mbele kwa msaada wa Bwana wa majeshi.
Amen.
Mwambie mwenzako usiwe mlokole bumbuazi, uwe mlokole mwenye akili.
Usiwe
Mlokole mwenye maarifa.
Mwenye maarifa.
Usiangamie kwa kukosa maarifa.
Usiangamie kwa kukosa maarifa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako uamsho ni lazima.
Uamsho ni lazima.
Uamsho ni lazima.
Uamsho ni lazima.
Kwa sababu zifuatazo.
Kwa sababu zifuatazo.
Namba moja.
Namba moja.
Wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli. Andika, uamsho ni lazima kwa sababu wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli leo kwenye makanisa yao. Kwa uamsho ni lazima kwa sababu wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli kwenye makanisa yao. Kwa hiyo uamsho ni lazima. Ezekieli 34 mstari wa 10. Ezekiel 34 verse number 10. Ezekiel 34:10.
Ezekieli 34
ndio mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Inasemaje mtumishi wa Bwana?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Tazama, mimi ni juu ya wachungaji.
tazama, Mimi ni juu ya wachungaji.
Nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao.
Nitawataka kondoo zangu mikononi mwao.
Nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo.
Wachungaji wengi wameachishwa kazi ya kuchunga, ila bado wana makundi makubwa sana, ila walishaachishwa kazi.
Amen.
Walishaachishwa kazi.
Ni kweli.
Waambie walishaachishwa kazi.
Walishaachishwa kazi.
Mwambie mchungaji wako bado yupo kazini.
Mchungaji wako bado yupo kazini?
Au ameachishwa?
Au ameachishwa?
Ehe.
Nitasoma.
Soma hapo.
Nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo.
Kazi ya kuwalisha kondoo.
Nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena.
Hawatajilisha wenyewe tena.
Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
Ishia tu hapo.
Amen.
Ndio maana utakuta mchungaji kitambi kule, pressure, maumivu. Unajua kwa nini wachungaji wengi leo hiyo wanakufa na pressure? Mara kansa, mara nini? Unajua ni kwa nini? Kazi ameshaachishwa, amebaki mwenyewe na kondoo ambao amepewa na adui aendelee kuwachunga. Ila wale waaminifu Mungu anawatoa. Ambia nawaachisha na kuwaondoa vinywani mwao. Toka hapo, toka hapo panaonyesha, toka hapo, wanatoka, anabaki na wale waliopewa na adui.
Amen.
Anabaki na kakitambi huko. Huduma nyuma, pesa mbele. Kwa hiyo kakitambi kanakuwa kule, anakakunia hapa tu hapo. Sisemi wenye vitambi ndo, sisemi hivyo, ninamaanisha tu ya kwamba huduma nyuma, pesa mbele.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Walishaachishwa kazi mno muda mrefu. Si unanielewa?
Amen.
Wamebaki ili kupata pesa, tunauza maji, tunauza mafuta. Maana kuna mtu mmoja akanipigia simu kutoka Dodoma, anasema mtumishi, hivi kumuona nabii shilingi ngapi? Nikamwambia wewe ishi hapo hapo. Nikamwambia sisi hakuna kiingilio, hakuna cha hivi. Jamani waambie hivi, nabii angekuwa anasema kumuona hela, vipi hela ambazo angepata? Hebu jiulize, nabii hapa angesema jamani kuniona tu. Kwanza kumuona mchungaji Kaputa 100,000.
Amen.
Kuja kumsogelea 500,000.
Amen.
Ningeanza kuangusha 100,000 kwangu hapo ta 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 ta, alafu Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema kumuona nabii shilingi ngapi? Nikamwambia ndugu yangu, huo ni uganga wa kienyeji. Nikamwambia peleka uganga sehemu nyingine. Nikamwambia hapa ni bure, aza hizi tukupe muda. Ukipata nafasi, nafasi ipo, ana muda utamwona bure kabisa.
Amen.
Bila gharama yoyote. Mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Akaniambia ya kwamba wako wachungaji, ameenda kwa mitume huko na manabii, wanamwambia kumuona, nataka umwangushe hii, muone. Wanaangusha hela, ndio naenda kumuona. Anasema nimewaona kwa hela. Nikamwambia pole sana. Wajinga ndio
waliwao.
Wajinga ndio
waliwao.
Mmepewa bure, toeni Lakini wao wamepewa na shetani kwa gharama, wanatoa kwa gharama.
bure.
Kwa sababu kumbuka, wameua wengine wake zao, wengine wameua watoto wao. Hapa kumbe bure. Wewe subutu.
Haiwezekani.
Subutu.
Haiwezekani.
Yaani wewe mtume wa Dar es Salaam, nabii wa Dar es Salaam akupe bure upako. Mwambie mwenzako subutu. Kwa sababu wamepewa kwa gharama. Sisi Yesu wetu anatupa bure. Anasema ninakupa bure. Na wewe ukagawe bure.
Amen.
Sadaka mtu atoe mwenyewe kwa kupenda, sio kwa kulazimisha.
Amen.
Kwa nikamwambia njoo utamuona nabii bure. Na nyinyi nawaambia kama mliambiwa kumuona nabii ni kwa pesa, hakuna.
Amen.
Hatumuoni nabii kwa hela.
Ni kweli.
Uwe ni uganga wa kienyeji na ni uchawi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio wachungaji wengi wahubiri kweli ya Kristo, ndio maana uamsho ni lazima utembee. Mungu anatafuta mtu mmoja katikati yetu atakayesimama na kuziba boma mahali palipobomoka, kwa sababu watu wengi wametanguliza maslahi mbele. Paulo anasema sina mtu mwenye nia moja nami, kwa sababu wote wanatafuta vyao wenyewe, wala si vya Kristo. Wametanguliza matumbo yao, hawajatanguliza neno la Mungu. Wanaangalia nikihubiri hivi watu watalipokeaje, kwani hubiri hivi ili watu wapokee vizuri na mimi walete hela, au waje waone nyumbani walete zawadi. Kwa anatafuta vitu ambavyo vitawaplizi watu na kuwafanya watu wafurahi, waseme hili ndo kanisa. Lakini ukihubiri neno la kweli wasema kanisa gani? Ya, hili sio kanisa bwana.
Amen.
Wanatoka. Ndio maana wachungaji wengi wahubiri nini?
Amen.
Kweli ya Mungu.
Ukweli.
Na Mungu amesema katika kitabu cha Yeremia, Jeremiah 3:15. Jeremiah 3:15. Jeremiah 3:15.
Yeremia sura ya 3 mstari wa 15.
Mstari wa 15. Ndio.
Yeremia 3 mstari wake wa 15.
Jeremiah 3:15.
Biblia inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Inasemaje? Nami nitawapa ninyi wachungaji waupendezao
moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu, na ufahamu,
watakaowalisha kwa maarifa na nini? Mchungaji lazima ulishe kondoo kwa maarifa na nini?
na fahamu
Lakini cha kwanza, ili Mungu akufanye kuwa mchungaji, kuwa mtumishi wake, cha kwanza sharti upendeze moyo wa nani?
wa Bwana,
Sharti upendeze moyo wa nini? Wa Mungu.
wa Mungu.
Na moyo wa Mungu, Biblia inasema wale ndio wanipendao, walishikao neno la Mungu na kufanya nini? Na kulitenda. Hao ndio wanaonipenda.
Amen.
Wanaompenda Yesu, wanaompendeza Kristo, wanalishika neno la Mungu, wanashika maagizo ya Mungu. Hao ndio wanaopendeza moyo wa nani?
Wa Mungu.
Na Mungu amesema hao ndio nitawapa wawalishe watu wangu. Na watu wa Mungu wanatoka kila mahali kuwatafuta hao.
Amen. Amen. Amen.
Na nawaambia watu wa ulimwenguni kote, ukiona unasali mahali ambapo hapaeleweki, mwambie Mungu niende wapi ili niweze kula neno la maarifa, niweze kula neno la ufahamu, ili niweze kukua kiroho, kwa sababu watu wengine wana kibiongo rohoni, watu wengine wana kwashako rohoni, wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini wamekondeana rohoni.
Now. Amen. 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 Ni kweli. Ni kweli.
Tazame mwenzako mwambie hoi hai.
Hoi hai.
Kwanza amechoka, mwangalie hata amen inapotoka. Amen. Angalau hiyo naisikia. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Namba 2, kwa nini uamsho ni lazima? Namba 2, wachungaji wengi wameajiriwa na makanisa yao. Andika, wachungaji wengi wameajiriwa na makanisa yao. Nimekwambia ni saa ya uamsho, tunapasua mawimbi kitaifa na kimataifa. Sema amen.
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 Wachungaji wengi wameajiriwa na nini?
Makanisa yao.
Makanisa. They have been employed with their churches.
Amen.
Many pastors, they have been employed with their what?
Yeah. Their churches.
Hiyo ndo shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo shida. Ukitaka kuhubiri kweli ya Mungu, wazee wa kanisa, ndugu yangu, hapa ulitukuta, unajua ulitukuta hapa.
Amen.
Tafadhali, yani hilo unajua yule mama fulani, unajua yule askofu, unamjua? Anabadilisha. Sikiliza, tumezunguka baadhi ya mikoa, unahubiri mchungaji anakusikia anasema ila kweli wanawake anatakiwa wafunike vichwa, wavae vizuri, wanaume wavae vizuri, natakiwa kwa kweli utakatifu wa ndani na nje. Anasema lakini mchungaji, nikianza kuhubiri hii dini yangu, dhehebu langu, askofu wangu, anaamua kukuachia injili yako ya utakatifu, anaendelea na kanisa lake.
Mapokeo. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ameajiriwa.
Amen.
Ukianza kuhubiri injili tu hawakupi pesa. Unakumbuka ushuhuda wa nabii. Nabii alisema kule ni Ufaransa, ambako ni Ufaransa ambako alihubiri injili, yule mke wake na mume wake, yani mchungaji na mama mchungaji, wakaipokea ile injili, wakaanza kuhubiri utakatifu kwamba haitakiwi.
Ni Ufaransa.
Wakahubiri, walipoanza kuhubiri utakatifu, washirika wao wakasema, unatukataza sisi tusifuate dunia, tusiishi maisha ya kidunia, hatutakubali.
Wakasema hatutakubali, bila hivyo tunaondoka kanisani. Wakaacha kutoa fungu la kumi, wakaacha kumsapoti mchungaji, wakasema ukitaka tu tunatoa fungu la kumi, piga magoti hapo na mke wako. Mchungaji na mke wake wakapiga magoti, tusameheni jamani, hii injili ni Aston tu, hii injili sio ya kwetu. Tunamwachia peke yake. Wakaomba nini?
Msamaha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatubu. Alafu wakaendelea na ile injili ili wapate nini? Cha kumi.
Pesa.
Wapate nini? Sadaka. Hiyo ndio kinachoendelea leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wachungaji wanapaswa kuajiriwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapaswa kuajiriwa na nani?
Na Mungu.
Wahubiri kweli ya Mungu.
Amen.
Wala wasilazimishe watu kutoa sadaka.
Amen.
Ukilazimisha ndio utahubiri kuwabembeleza watu na kuhitaji idadi kubwa ya watu, kwa sababu ukihitaji idadi kubwa ya watu lazima uchuje injili ili wapate haraka haraka.
Kweli.
Utaki wanaoletwa na nani?
Na Mungu.
Sababu wanaoletwa na Mungu watapenda injili ya kweli na watahubiriwa waende wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo idadi kubwa ya watu imepofusha watu wengi.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa injili lazima ihubiriwe na watu lazima waamshe. Namba 3, umaarufu, madaraka na idadi kubwa ya watu vimepoteza kanisa la leo. Umaarufu, madaraka, idadi kubwa ya watu vimelipoteza kanisa la leo.
Amen.
Unajua kibinadamu kukua kwa kanisa ni ongezeko la watu wengi, si ndio? Kanisa ili liitwe kanisa limekuwa, nataka kuone mkutano mkubwa sana. Nasema yeah, this is a church which is gross. Ili kanisa limekuwa, si ndio?
Amen.
Lakini mbele za Mungu ukuaji wa kanisa ni watakatifu wa Bwana kukua kiroho, kuwa na mabadiliko rohoni ya kuweza kujisimamia na kuwa na uwezo wa kuamuru nguvu zote za giza, zote zina bound, zinatii. Uwezo wa kiroho, maisha ya kiroho, mafanikio ya kiroho. Mungu anaitwa ni ukuaji wa kiroho.
Amen.
Si ndio nielewa eh?
Amen.
Ndio maana Mungu anasema toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama kuna watu wengi, si ndio?
Hapana.
Aone kama kuna makusanyiko mengi.
Hapana.
Alichungulia aone kama
kuna mtu mmoja.
Mtu mmoja mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye ubongo, anayemtafuta nani?
Bwana.
Anatafuta mtu huyu Sasa ile idadi, kwa sababu nataka idadi, ndio zimekuja zile injili.
mmoja tu.
Oh, ile idadi unakwenda kupokea, lazima uvuke leo. Tunavuka Yeriko. Yeriko ilishavuka muda mrefu, hata Yeriko haipo Mbinga, haipo Tanzania. Tunavuka leo Yeriko, tunavuka Yeriko. Ndio injili imekazania hapo, mnavuka Yeriko kwenda wapi? Yeriko unaijua Yeriko yenyewe? Unaelewa thamani ya kuvuka Yeriko? Lakini mtu anahubiri ndio imehubiri hiyo kwisha, bali watu wanaondoka. Sio, umeelewa? Watu hawajapona mioyo. Hakuna injili ya kweli ilihubiriwa. Wamehubiriwa injili ya mipasho na baraka, wameondoka. Kila siku ni baraka, mafanikio. Pokea, utainuliwa, utajenga nyumba. Mbona watu wamejenga nyumba lakini wanateseka?
Ni kweli.
Utaoa, utaolewa. Mbona watu wameolewa lakini wanateseka?
Wanatamani kuachia.
Mbona kuna watu wanatamani hata ndoa ingevunjika leo akatafute dogo dogo nyingine.
Ni kweli.
Hivi unanielewa lakini?
Amen.
Yaani wewe ambao hujaoa hujaolewa, uliza kwenye ndoa vipi hivi tungekupa nafasi ya kuchagua, ungefanyaje? Wewe uliza tu. Mwambie mwenye ndoa, mtazame aliyoko kwenye ndoa, usimwambie chochote, mtazame tu. Mgeukie jirani yako, mtazame tu, usimwambie chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni hatari ndugu yangu. Watu leo wanatamani, lakini wewe unasema sikiliza. Hivyo tunavyoona vinahubiriwa. Nawaambia hivi, kama waliofanikiwa, ukiangalia wenye magari wako kanisani?
Hapana.
Magari tunapanda ya mikoani wako kanisani? Mnaona kanisani? Sio tena wa dini nyingine huko, si ndio?
Amen.
Haya. Ukiona wanaoa, wanaopata wake na waume ni waliookoka tu. Hivi mbona mataifa naoa tu bila shida? Si wanapata wake wale?
Amen.
Kwa nini mlokole anadanganya njoo kwa Yesu upate mke, utaoa mke? Yaani wewe, yaani nani kakudanganya? Mbona mataifa wanaoa na wana Yesu? Hiyo ndio injili ya kukudanganya hiyo. Nisikilize, ndio injili ya kukudanganya hiyo. Yaani Yesu atoke mbinguni aje kuzaliwa apigwe mijeledi eti upate mke. Na kuambia kitu kizito, nisikilize. Yaani Yesu Aje duniani ateswe msalabani, eti uoe na uolewe. Ndio lengo lake, si ndio? Yaani aje ateswe, walevi wamtemee mate, kikohozi ambacho hakieleweki, eti wewe ije ununue gari.
Hapana.
Uende Dar es Salaam au uende Kenya. Ndio hilo lengo eti. Yaani watu wanachezea. Yaani mnachezea damu ya Yesu nyinyi. Yaani ndio lengo, yani lazima olewe, utaolewa wewe, hilo sio lengo. Haya mambo yapo tu, apataye mke apata chombo chema, full stop. Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Amen.
Hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi.
No.
Yesu anataka watu waende kwa Baba, watu wapokee uzima, uzima hapa, alafu mbinguni waende.
Amen. Amen.
Ukimpokea Yesu wa uhalisia unapata uzima hapa, na baada ya kuondoka unaenda kukutana na uzima kule.
Amen.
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 Ukiwa na Yesu wa bandia unapata mateso hapa, na baada ya kuondoka unakutana na mateso.
Ndio. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako shalom shalom.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mwambie unasikia lakini.
Unasikia?
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati nimeokoka huwa nashuhudia tena na tena. Nilikuwa naumwa, nateseka kabisa. Nateseka sana. Sasa kusema hiyo Biblia inasema mwaminie Yesu ana uzima. Uzima uko wapi? Mbona tumbo inanisumbua naumwa, uzima ndio uko wapi? Mbona nateseka? Yaani tumbo mara Ciplodox. Jamani, kunywa dawa sio dhambi. Sio dhambi, eh? Sio dhambi wala sio kosa. Sasa kunukuu vibaya. Huyu mchungaji sasa hataki watu wanywe dawa. Usinukuu vibaya. Lakini sio vitamu. Mwambie mwenzako aspirin sio tamu.
Amen.
Panadol sio tamu.
Panadol sio tamu.
Lakini aliye dhaifu wa imani mkaribisheni. Msimhukumu mawazo yake wala sio dhambi.
Amen. Amen.
Nikasema tunakata rufaa. Tokea kipindi kile mpaka leo sijui kidogo, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu. Na wako wengi hapo waliosikia hiyo jambo na wanaendelea hivyo na hawajui vidonge.
Amen. Amen.
Wako ukiambia nyosha mikono, wako wengi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Sisemi kwenda hospitalini ni dhambi, hamna. Kuna wakati mwingine utaenda, udhaifu wa imani unaenda. Kwa sababu panaweza mpaka kwambia wewe, yani leo utakufa. Tumbo inavonyonga vinakatika, yani humo mtupe unasema ina kweli kama panakatika utakimbia. Yani si ndio ule udhaifu wa imani, patakatika utaenda. Si kama Petro, bwana si nazama hapa. Na kweli akaanza kufanya nini?
Tazama.
Kama unazama unamuita Yesu, sasa Yesu naomba uninyanyue, niko hospitalini sasa nabugia vidonge, naomba unisaidie. Ndio unakuzama kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So umaarufu, idadi kubwa vimepoteza injili ya kweli. Watu wanatafuta umaarufu, wachungaji wanatafuta umaarufu, kila watu ndani ya makanisa wanatafuta umaarufu. Haleluya.
Amen.
Hicho ndio kitu kimepoteza injili ya nini? Ya kweli.
Ya kweli.
Watu wanatafuta waendeshe magari ya kifahari, watafuta waendeshe, wawe na nyumba za kifahari, wawe na majengo mazuri. Sasa ili una majengo mazuri, lazima uchakachue injili, lazima mbadilike ili watu wakunge nini? Wakunge mkono. Na usidanganye watu. Jamani, mnunue maji, njoo nunue maji ya uponyaji. Sikiliza ndugu yangu, hakuna kitu chochote kinachoweza kumsaidia Yesu kwenye uponyaji. Hakipo.
Amen.
Hakuna chochote, hakipo.
Amen. Ni kweli.
Ili jina la Yesu likitajwa, likiingia ndani yako, linageuza kila kitu.
Amen. Amen.
Jina la Yesu pekee.
Amen.
Uhitaji kunywa maji, uhitaji kunywa si mafuta, uhitaji si kwenda kwenye leso au nini, hamna.
Yes. Ndio. Ni
Jina likiingia, la Yesu likiingia, hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la nani?
La Yesu.
la Yesu.
Zaidi ya jina la mafuta, zaidi ya chumvi, zaidi ya leso za upako au stika
No. Hapana. Hapana. No.
au keki.
Hapana.
Hapana, ni jina la nani?
Jina la
La Yesu.
Hebu sema jina la Yesu peke yake ni ngome imara, wenye haki wanapaswa kuingia kwake waweze kuwa salama.
Yesu pekee yake. Jina la Yesu pekee ni ngome imara. Wenye haki wanapaswa kuingia kwake waweze kuwa salama.
Na mimi niko salama na jina hili la Yesu Kristo natamba nalo, natamba nalo.
Na mimi niko salama. Na jina hili la Yesu Kristo natamba nalo. Natamba nalo.
Amen.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha. Niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko
Amen. Niko ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika.
oh, ninaburudika. Haleluya, mnaoburudika mbarikiwe. Wengine waburudika wanaogopa hata kusimama kwa sababu mchungaji, mbona hatuoni Burudiko.
Amen.
Nakwambia ndani ya siku 10 utaliona hili burudiko hili.
Amen.
Ndani ya siku 10 utaona hili burudiko kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndani ya siku 10 utaona burudiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uliona utaliona tu, wewe subiri.
Amen.
Mwambie endelea kushikilia hapo hapo.
Amen.
Utaliona hili burudiko ambalo tunakwambia tunaliona.
Amen.
Ndani ya Yesu Kristo.
Ndani ya Yesu Kristo.
Watu walifikiri semina haitawezekana. Imewezekana, haijawezekana?
Imewezekana.
Ndani ya Yesu kuna burudiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nataka nikwambie ndani ya Yesu hakuna cha umaarufu hapa. Siku moja nilikuwa najiuliza, wakati nabii amefika kwa mara ya kwanza Tanzania, alikuja kaanza kuhubiri Injili. Kama mbona huyu nabii ya kwanza kama wahubiri wengine wa Kitanzania anavyokuja, jamani mimi ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu, nimekuja hivi na hivi na hivi, alafu nimemwacha mke wangu ni mzuri, ni mweupe na nini na nini na nini, sifa kibao. Akaja ni kuhubiri Injili tu. Kana najiuliza kwa nini? Si umeelewa? Alipokuja mama yetu ni mzuri. Waliomwona mama yetu sana mfahamu ni mzuri. Nikajiuliza kwa nini? Kumbe akiwa rohoni kule aliwahi kuambiwa madhabahuni ni mahali pa kusema neno langu.
Amen.
Si umeelewa?
Amen.
Ni mahali pa kusema Sasa kwa sababu ya umaarufu atakuja askofu au mchungaji, oh haleluya, watumishi wa Bwana, mke wangu cheupe yuko wapi?
neno lake.
Naye mke wangu, oh haleluya. Watu mama kanisani hapo, umaarufu. Wanataka umaarufu. Ndio maana mchungaji yuko wapi? Hata sijamtambulisha. Okay. Kwa nini tunatambulisha Yesu hapa?
Amen. Amen.
Yesu atambulisha, tutaki Tunataka umaarufu wa jina la Yesu Kristo litambulike.
Amen. Amen.
Ndio maana shetani ameleta leso chumvi ili wavinue hivyo jina la Yesu ifanye Hatutakubali, lazima uamsho.
lishushwe chini. Amen.
Mwambie mwenzako lazima uamshwe.
Lazima uamshe.
Lakini jambo lingine la ngapi tunamalizia? Tunamalizia mtumishi wa Bwana aweze kuingia. Jambo lingine la ngapi nimefika? La nne sasa. Watu wamejiungamanisha na vitu vya kidunia.
Amen.
Uamsho ni lazima kwa sababu watu leo makanisani wamejiungamanisha na vitu vya nini?
Vya dunia.
Ndio. Sio, unanielewa lakini?
Amen.
Zamani mliokuwa zamani mnafahamu jamani. Mimi ni kwa neema ya Kristo niliokoka nikiwa primary, nikiwa mdogo. Sijui yani najua neema ya Mungu ilivyo. Niliitwa nikiwa mdogo, njoo okoke, nikaamini, nikaokoka, lakini nilikosa mizizi nikaacha. Nilikosa mizizi nikaacha. Nikiwa mdogo kabisa, sijui hata nini nahubiriwa injili ya wokovu, kuna jana na nini nahubiriwa, nikasikia ndani niokoke. Lakini nakumbuka walokole wa nyakati hizo, ilikuwa ni ngumu hata mlokole kushabikia mpira.
Amen.
Ampigi makofi wazazi, mashabiki wa World Cup nyinyi. Si mnashabikia kombe la dunia nyinyi? Ndio maana ampigi makofi. Nasema mchungaji, mbona tutaki? Sikiliza upate nondo na bado.
Amen.
Na mimi nakwambia siku 10 zitaisha, utasema mchungaji tuongeze na siku nyingine. Maana watakapoanza kushuka vitu hapo, nakwambia utamuita na jirani yako, utaambia ulikuwa wapi, njoo.
Amen.
Nilikuwa namwambia mtumishi, nikamwambia angekuwa ni watu wa kisiasa wangekuwa wameshaanza ni vifaru kupiga vigelegele kwa ajili ya mtumishi.
Right.
Hivi angekuwa ni watu wa kisiasa wangekuwa wanashangilia. Angekuwa ni wale manabii wengine wale ingekuwa paka mnatandika na carpet anapita. Huyu mtumishi wa Bwana anaenda kuzimu mara 351, anabebwa rohoni, anaenda anaangalia mateso, anarudi. Kesho anapelekwa kwa siku 351.
Amen.
Watasema hivi inawezekanaje? Unachukuliwa rohoni unaenda. Alafu amepelekwa mbinguni mara 40. Anabebwa na Yesu. Hebu nafikiri jambo la kawaida. Wewe hata ndoto tu kuota unaota unafukuzwa na panya. Kwani uongo? Mwambie mwenzako kwani uongo? Leo unaota nini leo? La. Wamama vigelegele tafadhali.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sasa nabii wa Bwana ameenda kuzimu mara 351 na sio mwisho, anaendelea kwenda tu, anaenda tu. Na ushuhuda mwingine mpya ambao hujawahi hata kusikia. Mpaka alivyo anakuwa ananiambia, je, nitoe ushuhuda au nihubiri? Mpaka nashindwa kuchagua nifanye nini. Yaani mwenyewe nishindwa kuchagua. Yaani nishindwa kuchagua, yaani vitu vimepangana. Nikasema Bwana Roho Mtakatifu akuongoze kwa sababu sijui hata nichague nini.
Amen.
Si unanielewa? Angekuwa ni watu wa kidunia mpaka carpet. Jamaa, lakini sisi hatutaki hao kwa sababu sifa ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Ni kwa Yesu peke yake.
Amen.
Sisi ni vyombo tu.
Amen.
Sisi ni vyombo tu.
Hallelujah.
Sisi ni madaraja.
Amen.
Ni punda tu aliyembeba Yesu kwenda Yerusalemu.
Alivyorudi peke yake akapigwa mijeledi. Pa, toka wewe punda wewe. Lakini alivyotembea akatandikiwa na nini?
Na nguo.
Na kamba. Akafikiri na kesho itakuwa hivyo. Yesu ndo anayetufanya tuheshimike.
Amen.
Yesu ndo anatufanya tutambe mjini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wamejiungamanisha na vitu vya nini? Vya kidunia. Si umeelewa?
Amen.
Vya kidunia wamejiungamanisha. Inawezekanaje unasema Yesu ni Bwana ili hali umejiungamanisha na vitu vya shetani? Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ni ngumu sana. Na hivyo vitu vya kidunia ni vingi, tutaendelea kuvichambua kwa kadri siku zinavyoendelea. Sema amen.
Amen.
Jambo lingine la ngapi? La sita, la tano.
La tano.
Ibada ya sanamu makanisani ambayo tumezitaja. Ibada ya sanamu makanisani, chumvi, leso, si nini, kuinamia wachungaji, kuinamia mitume na manabii, si nini na nini na nini. Kuna sehemu nyingine mtu anakwambia unaenda unaomba, wanakukanyaga, yaani mchungaji anakukanyaga, mwingine anakukalia eti ndio uponyaji. Mwingine anakwambia okay, mwanamke Mshunami alipokuwa na mtoto aliumwa akafa. Nabii alienda akamlalia mtoto pua kwa pua, mkono kwa mkono, na akasema na mimi nikulalie ili upate uponyaji. Wanawake wengi wameishia kulala na manabii kwa sababu ya ignorance.
Ni kweli.
Nenda Dar es Salaam utakuta shuhuda za kutosha. Nenda mikoa utakuta nabii anamwambia unajua ili upate uponyaji nataka uje chumbani. Ukija chumbani anamfunulia na andiko. Nabii alimlalia huyo mtoto pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, mkono kwa mkono, anamwambia lala nikulalie. Mwanamke nana eti baba, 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 nalala. Analaliwa. Mtazame mwenzako kwa huruma, acha kuogopa. Hii ni injili ya utakatifu inapenya.
Amen.
Ziko roho za watu tunaziokoa leo.
Amen.
Wako watu wanavuka leo.
Amen.
Wako watu wanabadilika leo.
Amen.
Haiwezekani kudanganywa. Kama huyu baba amezunguka mara nyingi, ananipigia simu anasema naenda kwa nabii nitoe pesa, namuona. Naenda kwa anatoa pesa, ametoa pesa nyingi. Akafikiri na sisi tunataka pesa za namna kama, anasema hamna. Si umeelewa?
Amen.
Ningekuwa mchungaji Uchwara ningeambia njoo njoo njoo, hapa akija umeona nabii 500,000. Eti ananipa 500,000, yeye kaambia mimi sio mchungaji Uchwara.
Amen.
Nalizika ninachonipa Mungu, hakuna hapa.
Amen.
Hakuna cha magendo magendo hapa.
Amen.
Ukweli utasemwa. Kama ni mshirika mmoja atachungwa, kama ni washirika 10 20 anaoleta Bwana, hao wote tutakwenda nao.
Amen. Amen.
Hakuna kulazimisha mambo ambayo hayatakiwi.
Amen.
Si unanielewa lakini?
Amen.
Amen.
Unanielewa lakini? Kwa ibada ya sanamu imeingia wapi?
Naam. Kanisani.
Makanisani. Jambo lingine, vikoba vimeingia makanisani. Jambo la sita, si la saba. Injili ya ubishi inatakiwa kwa sababu vikoba vimeingia wapi?
Makanisa.
Makanisani. Hebu sema vikoba.
Vikoba.
Kwamba
Hivi hamvisikii? Kufa na kuzikana. Chama cha kipo kanisani, chama cha kufa na kuzikana. Tena nakuta mweka hazina mama mchungaji, chama cha kufa na kuzikana. Sio, umenielewa? Lakini watu wanajiandaa kufa. Hakuna chama cha injili mtaa kwa mtaa, chama cha mtaa kwa mtaa hakipo, ila chama cha kufa na kuzikana kipo.
kipo.
Na watu mpaka leo wananuniana. Kuna mshirika mmoja alinuna sehemu, asema mimi nimeumwa, wameniletea 30,000 tu. Mtu mwingine aliumwa kanisani hapo, mwingine kaumwa akampelekea nyingi zaidi, mwingine kwa sababu ya vyama vya kufa na kufanya nini, na mtazikana sana.
Ya kuzikana.
Msiporudi kwenye injili ya kweli mtazikana sana. Unatakiwa kurudi kwenye injili ya kweli.
Amen.
Waliishi wakiumega mkate kwa upendo, kwa umoja na kwa mshikamano. Nyumba kwa nyumba walizunguka wakiumega mkate. Hivi unanielewa? Lakini watakatifu wa Bwana waliishi kwa upendo.
Amen.
Leo upendo haupo. Makanisa kwa makanisa upendo haupo. Washirika kwa washirika upendo haupo. Mchungaji kwa mchungaji upendo haupo. Kanisa langu, washirika wangu, sina nini. Kuna baadhi ya wachungaji ukiwa unasema na mshirika wake, anaongea nini huyo? Anaongea nini? Anafikiri unamuomba pesa. Kuna baadhi ya wachungaji atakiwa tumpigie hata mshirika wake simu. Ukimpigia mwambie alikuwa anaongea na wewe nini? Hajakuomba pesa. Hebu niambie, hajakuomba pesa? Niliwahi kukutana nao. Hey, mshirika mmoja nilikuwa namsaidia maombi. Sasa mchungaji akafikiri namuomba hela. Kumbe simuombi hela, akawa amechukia bara. Sasa nataka nikwambie haya mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mnaelewa nipungie mkono.
Amen. Amen. Hallelujah.
Useme mchungaji ninakusikia.
Mchungaji ninakusikia.
Aha. Vikoba vimeingia wapi?
Makanisani.
SACCOS zimeingia makanisani. Haleluya. Jambo lingine, giza kulifunika kanisa. Biblia inasema inuka uangaze. Isaiah 60, ndio? Yeah, Isaiah 60 verse number 1. Inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe, kwa kuwa giza limefunika dunia. Hebu sema giza limefunika dunia.
Giza limefunika dunia.
Sema tena giza limefunika dunia.
Giza limefunika dunia.
Lakini mimi, nuru ya Bwana imenizukia.
Lakini mimi, nuru ya Bwana Imenizukia.
Utukufu wa Bwana umenizukia.
Utukufu wa Bwana Umenizukia.
Lazima niangaze.
Lazima niangaze.
Kila mahali, kila eneo, kwa jina la Yesu.
Kila mahali, kila eneo, Kwa jina la Yesu.
Giza limefunika dunia na limefunika kanisa. Aliona mtumishi wa Bwana, joka linatema mate.
Amen.
Joka linafanya nini? Katika ile Ushuhuda wa 15, si ndio? Joka linatema mate, limesema sikilizeni mjumbe wangu. Akitoa mwimbaji wa nyimbo za injili wale wa kidunia, anasema sikilizeni nyimbo ya mtumishi fulani. Anatema mate kanisani, watu wanaenjoy, wanafurahia. Angalia hata dansi za kidunia, mtu anadansi paka kiduku, anacheza paka kiduku, huku ameacha hadi wasema jamani jamani. Yote yako wapi?
Kanisani leo.
Yapo kanisani leo. Mtu amekupigia kakimini hivi ndo anaimba huko kanisani pale, ndo mwimbaji. Si ya Stefano yuko anacheza, Pastor Gabriel anachezaje? Si itakuwaje ya kufanya hivi? Alafu anakuinulia, na nyinyi mnasikiliza, mnaangalia, anakuinulia hivi. Haleluya, amen, haleluya. Nini kinaonekana kule? Ni hatari. Mwambie mwenzako ni hatari.
Hatari.
Haleluya, amen, haleluya. Na kijana aliyeokoka jana, yeye anasema amen, amen, amen. Amen. Anafikia ameinama kuna upako, lakini kumbe
ni ukahaba.
Giza. Giza limeingia kanisani. Na wanawake walivyo leo, anatega miguu, anaweka na kaleso hapo. Nakumbuka nabii ile siku akasema alienda kanisa moja, akakuta mwanamke amekaa mbele. Na wale wanakaa mbele watega wachungaji ili mchungaji akili ame. Ndio maana sisi mbele tunasema mchungaji okay mbele, wewe mwingine waanze. Haleluya. Wewe tuna akili za mbinguni. Downloaded from heaven. Haleluya.
Amen.
Anakuja anakutanulia miguu afa anakaa hapo. Sana jua shetani anajua wanaume macho akitazama. Kwa sababu wanaume macho akishatazama akili ina pepesuka. Ndio nafahamu kafa anakuachilia miguu hivi. Ukisema haleluya ili uone vizuri pastor. Mwambie mwenzako pastor haoni vizuri. Haleluya. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Alimwambia yule mshirika, hebu ondoka kanisani. Mchungaji akasema, "Wewe unamfukuza mshirika wako?" Akasema kanisa ni la nani? La Yesu. Sio la mchungaji.
Amen.
Yaani kanisa nitaondoka litabaki. Sio umeelewa? Nitaondoka litabaki, hata sijui atakayebaki ataendelezaje, mimi sijui. Kwa sababu ni la Yesu.
Amen.
Sio la mtu.
Amen.
Kwani lazima utaratibu wa Yesu ufuatwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa giza inapoifunika, jambo la mwisho linalotokea, dunia inaingia wapi? Kanisani. Dunia kisha ingia kanisani ndo acha sasa. Ndo paka na mipira. Ili mhubiri injili paka na mpira yani. Ili watu waje paka mpira uwepo. Jamani tukacheze na mpira. Na kuna timu zimeanzishwa za makanisa ya Kipentekoste. Timu za mpira. Oh, go na kupiga. Alafu nakuta amevaa na vipesi. Na mama nao wanapasha wamevaa vipesi. Wako wana trot. Wanapasha. Hey, hey. Dunia imeingia wapi?
Kanisani.
Kwa injili ya kweli haipo tena. Ndio maana uamsho ni lazima.
Amen.
Lazima wapatikane wanaume, wapatikane wanawake watakosema imetosha.
Amen.
Tunahitaji kuamsha mashujaa.
Naam.
Tunahitaji kuamsha waliolala.
Ndio.
Ili waamke.
Naam.
Amen.
Ndio maana niliwaonya hili kanisa.
Siku moja nikawa nawaambia tusikazane tu kwa ubiri watakatifu huko nje kwamba waache kujikirikiti, waache kujilemba, waache kufanya ni kama hatujawaamsha. Lazima tuwaambie injili ya kweli, ndipo watakapoamua kuacha au kuendelea. Usiishie tu kumwambia bila kumwamsha kwamba amka, neno la Mungu linasema hivi, amka, Bwana anasema amka usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo atakapoamua mwenyewe kufanya au kutofanya. Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu. Naongea na watu.
Ndio.
Mshike jirani yako mkono, mwambie toka kati yao katengwe nao.
Toka kati yao katengwe nao.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Usiguse kitu kichafu.
Usiguse kitu kichafu.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Atakaa ndani yako.
Atakaa ndani yako.
Atatembea na wewe.
Atatembea na wewe.
Utaona utukufu wa Mungu.
Utaona utukufu wa Mungu.
Utaona ukuu wa Bwana.
Utaona ukuu wake.
Kuchanganyikiwa basi tena.
Kuchanganyikiwa basi tena.
Kufeli basi tena.
Kufeli basi tena.
Utakuwa ni mtu wa tabasamu.
Utakuwa ni mtu wa tabasamu.
Kwa kuwa ufalme wa Mungu sio kula tu na kunywa, bali ni amani, ni furaha, ni upendo katika Kristo. Furaha pia ni tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie una furaha kweli? Una amani, mwambie una amani.
Amen.
Ni tunda. Lazima ulitafute hilo tunda. Sasa ukiona mtu paka kwenye semina amekunja uso, mwambie usikunje uso. Pokea hiyo amani na furaha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni saa ya uamsho na matengenezo ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo semina hii ujiandae kupokea.
Amen.
Sababu anaweza akaongea. Sitaki nitumie muda mrefu, nataka aongee kidogo, alafu tutaendelea kwa ratiba zitakazofuata. Haleluya. Sababu leo ni siku ya utangulizi, si ndio? Tuna siku 9, hata ukitaka tuongeze tutaongeza hapo hapo mpaka tarehe 10 na kidogo. Kwa hiyo ukitaka tuongeze, wewe ambao una ratiba nyingine 12 utaondoka, ila wale wengine wakitaka ongeza na siku nyingine tutaongezea bonus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunategemea kuanza vizuri kesho, kwa sababu nabii atakuwepo na mkalimani atakuwepo. Lakini sasa nataka nimkaribishe aweze na yeye kuongea, si kama alivyoona Margaret. Sio itakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu nipe masikio ya kusikia.
Bwana Yesu nipe masikio ya kusikia.
Bwana Yesu nipe macho ya kuona.
Bwana Yesu nipe macho ya kuona.
Nahitaji kupitia semina hii.
Nahitaji kupitia semina hii Niwe mtu mpya.
niwe mtu mpya. Niwe na moyo mpya.
Niwe na moyo mpya.
Moyo wa nyama.
Moyo wa nyama.
Wa kutembea.
Wa kutembea.
Katika kusudi lako.
Katika kusudi lako.
Katika viwango.
Katika viwango Vya Roho Mtakatifu.
vya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Amen.